Familia ya marehemu James Kanyotu aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kitengo cha ujasusi ni wakati wa uongozi wa Rais Daniel Toroitich Arap Moi sasa wamejitokeza na kutangaza kuwapiga kalamu mawakili wao kwa madai kuwa wamekuwa kizingiti kikubwa katika kumaliza mgogoro wa urithi wa mali ya zaidi ya miaka 17 tangu kuaga kwake. Familia hiyo imefichua kuwa mawakili wao wamekuwa mbioni kujiondoa kwenye kesi hiyo wakishuku njama iliyofichwa dhidi yao. Wamesema kuwa mali ya takriban shilingi bilioni 2 tayari imepotelea kwa watu binafsi. Aidha, wamewashutumu maafisa wakuu kutoka serikali ya Kenya Kwanza wakidai kuhusika katika uporaji wa mali ya marehemu Kanyotu. Vilevile wamethibitisha kuwa lengo lao sasa ni kurudisha mali yao.
Require, but we would like to scrap what has gone on before and start afresh.
Every time we seem to kind of can't get together, as a family, there are tuggles here and there from the advocates. They normally, most of the times, they separate us. So the case takes even more longer.